Shabani Nsato Marijani ni mmoja ya mawakili tunamwakilisha Said Issa Mohamed na Ahmed Rashid Hamis kwenye hili shauri dhidi ya Secretary General na bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Utakumbuka kwamba leo ilikuja kusikilizwa kesi akiwa ni ombi dogo la kupata zuio, temporary injunction, inayotokana na kesi kubwa ambayo itakuja kutajwa tarehe 8. Lakini ilipofika Ijumaa tulipokea kiapo kinzani, viapo kinzani kutoka kwa mjibu maombi namba 1 na mjibu maombi namba 2 ambacho pia kiliongozana na mapingamizi ya awali takriban kama 9 hivi. Kwa hiyo tulipokuja leo, badala ya kuendelea kusikiliza shauri, tukaomba kwanza moja, kwa vile kuna mapingamizi ya awali na ambayo tumeseviwa ndani ya muda mfupi, tukaomba muda tupate kuyapitia kwa undani na kuweza kuyajibu. Na mahakama ikaruhusu, ikatupa amri ya kuyasikiliza hayo mapingamizi kwa njia ya maandishi. Kwa hiyo tukapewa kalenda jinsi ya kujibizana ili kusikiliza mapingamizi kwa njia ya maandishi. Lakini pia kulikuwa kuna viapo kinzani. Baada ya kuona kiapo kinzani cha mjibu maombi namba 1 na namba 2, tukagundua kwamba kuna mambo mapya ambayo ameyaibua mule ndani, ambayo tukaona kuna haja ya wateja wetu kupata fursa ya kuyajibu ili kuiwezesha mahakama kufanya uamuzi sahihi kwenye haya maombi. Hivyo tukaomba pia kama mahakama itupe ruhusa kuona wateja wetu kuandaa viapo na viapo vya kujibu viapo kinzani ili kuweza kujibu mambo mapya ambayo yameanzishwa. Kwa hiyo tukapewa pia ratiba ya kujibizana hivyo viapo, na mwisho wa siku kesi ikapangwa kutajwa tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2026. Ni hayo tu.
Katika kila mtaa, katika kila uwanja wa michezo, katika kila tukio linaloandika historia ya taifa letu, kuna simulizi linalosubiri kusikika.
Kuna sauti inayotafuta kusikizwa. Kuna ukweli unaohitaji kuonekana.
Kuna taarifa ya dharura inatoka hapa studio.
Kutoka kwenye hamasa ya michezo hadi burudani inayogusa mioyo ya watu, kuna jukwaa moja linalosimama katikati ya yote hayo. Karibu Global TV, sauti mpya ya Tanzania inayoaminiwa na wananchi, inayofuatiliwa na viongozi, inayoheshimiwa. Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.